Kijiji, hakuna mtaa, hakuna kata, hakuna wadi, hakuna wilaya utakayoenda usione kama si alama kwenye maji, utaona kwenye barabara, utaona kwenye umeme, utaona kwenye elimu, utaona kwenye afya. Hakuna sehemu ndani ya Zanzibar hii utapita usione, usiache kuona alama ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hakuna. Sisi tunasema mpewa hapokonyeki, aliyepewa kapewa. Wewe ukileta chuki bure unajisumbua. La pili, kwa miaka 61 ya mapinduzi matukufu Zanzibar, hakuna chama kilichoweza kuwaunganisha Watanzania na Wazanzibari zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu ya kukilinda chama hiki kwa maslahi mapana ya Wazanzibari na kwa maslahi mapana ya Watanzania. Hiki ndiyo chama ambacho ni namba 2 duniani kikitanguliwa na chama cha CPC China na cha kwanza Afrika, chama kilichoweza kuleta ukombozi wa Afrika, chama kilichoweza kuleta uhuru kwa nchi za Afrika, chama kilichoweza kuleta ukombozi wa kifikra na wa kiuchumi kwa Watanzania. Tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Haya, mwisho, vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Nataka niwaambie vijana wenzangu, nchi hii tumekabidhiwa na wazee wetu ikiwa kwenye mikono salama. Tuna wajibu kama vijana kuhakikisha hii nchi tunaiendeleza na tunaikabidhi kwa vizazi vijavyo katika mikono salama. Vijana, tusikubali kugawanyishwa. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya dini, kabila, itikadi wala ukanda. Tusikubali. Na mtu yoyote atakayekuja Pemba akaanza kuhubiri mambo ya kuwagawa Wapemba na Wazanzibari, huyo tumkemee na kulaani vikali vitendo kama hivyo. Mimi kama kijana mwenzenu niliyopewa dhamana kule Tanzania bara, nataka niwaambie sisi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Oktoba 25 saa 4 asubuhi kazi imeisha. Naamini na hapa kwa Dr. Hussein kazi iwe imeisha. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.